Bwana Yesu asifiwe. Natumaini umeamka vyema mahali ulipo. Niko na ushuhuda kwa vile Mungu amenitendea. Hii ni asubuhi ingine Mungu ameniwezesha nikaamka nikiwa mzima. Namshukuru Mungu kwa yale yote amekuwa akinitendea. Mbali mbali kwa kuwa mambo ni magumu. Kutoka wakati wa corona mambo haijakuwa rahisi. Bado uchumi umezidi kuwa ngumu, wengi wana struggle, wengi hawana kazi. Lakini huyo Mungu ametulinda na hiyo neema, na ndio amekuja kushuhudia siku ya leo vile amekuwa ametulinda. Sisi hawa ni wale tulikuwa tunanunua unga 300, wengine tunanunua 400, 1 kg ya sukari tulikuwa tunanunua 500, lakini Mungu akatulinda na hiyo neema yake, na huyo Mungu ndio bado tunazidi kumwabudu asubuhi ya leo. Na kuja asubuhi ya leo nikisoma maandiko katika John 16 verse 33. Hayo niwaambieni mpate kuwa na imani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda. Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Mpendo, uko mahali pale unapitia hali ngumu ya kimaisha, unatazama katika YouTube, katika Facebook. Hiyo hali unayopitia, jitie nguvu kwa kuwa ule Mungu alikulinda kutoka wakati wa corona. Huyo Mungu hatakuacha mpaka leo. Mungu uko pale, umepitia hali ngumu ya financial breakthrough. Mbona uhangaike kwa hayo yote, na yote alimaliza pale msalabani? Na kutia nguvu na maandiko hayo ya John 16 verse 33. Jitieni nguvu kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Hayo ni maandiko ambayo tuliandikiwa kwa wale uko mahali unapitia hali ngumu ya maisha. Nimekuja kukuambia neno moja siku ya leo. Jitie nguvu na uamini huyu Mungu. Hiyo mipango ulipitia ukaona haiwezekani, amini huyo Mungu utaweza kupita hiyo mapito yote. Hakuna mtu hakupitia mapigo kama Paulo. Hiyo ni Second wa Korintho wa pili, 2 Corinthians verse 11. Enda ukasome hapo utapata vile Paulo hata alipigwa akatupwa gerezani kwa ajili ya kunena hiyo neno la Mungu. Wewe uko mahali, uko mgonjwa, umelala pale hospitalini, enda ukaamini Mungu na atatenda jambo. In the name of Jesus. Usijali watu wanasema vipi, usijali ripoti za daktari zinasema vipi, lakini muamini huyo Mungu ataenda kutenda jambo. Mahali popote unaweza kunitazama, enda ukaweze kusubscribe my channel YouTube. Mungu atazidi kufungua njia. Mahali ulikuwa umeona kumeshindikana, hiyo ndio himizo la leo. Enda ukatende jambo, enda ukakumbuka huyo Mungu vile amekuamsha. Kuna wengi hawajaweza kuona siku ya leo, huyo Mungu amekuwezesha. Every battle you go through, amini Mungu na yote yatawezekana. Na kuacha na maandiko ambayo inasema Waebrania 11, imani ni kuamini kitu kisichoonekana mpaka kionekane. Ukiangalia ni asubuhi asubuhi, mimi namshukuru Mungu vile ameweza kuniamsha. Enda ukisoma bado Matthew 17 verse 7 anasema mti mwema huzaa matunda mema na mti mwovu huzaa matunda maovu. Wewe ujue wewe ni mti gani. Enda ukazidi tu kujitia nguvu. Enda ukahimize watu na neno la Mungu. Enda ukatangaze tu Mungu yale amekutendea. Wewe uko pale, kazi iliisha. Haijalishi kazi iliisha, huyu Mungu atazidi kukulinda na neema yake. Namshukuru Mungu kwa vile amenitendea. Leo ni tarehe 16 mwezi wa Novemba. Bado masiku inaenda, sijalipa Mungu chochote, bali amenitia nguvu. Mpendwa, mahali ulipo, zidi kuitumainia Mungu, zidi kutoa ushuhuda vile Mungu amekutendea. Kwa kuwa silaha Mungu ashatupa. Shetani ana silaha, shetani ni uongo tu. Mahali ulipo, haijalishi unapitia hali gani. Mpendwa, enda ukajitie nguvu. Na kuacha na maandiko ingine hapo, Methali 18 verse 6, midomo ya mpumbavu huingia katika fitina na kinywa chake huita mapigo. Hiyo ni Methali, hiyo ni maandiko amesema, si mimi. Midomo ya mpumbavu huingia katika fitina na kinywa chake huita mapigo. Wherever you are, enda ukaweze kusoma hiyo maandiko, Methali 18 verse 6, yatakutia moyo. Usihangaike kwa jambo lolote, bali enda ukaamini huyu Mungu na atakutendea. Ubarikiwe tena, mkuwe na siku njema. Mungu atawabariki na mzidi kutiana nguvu. Shalom.